Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Maseta TV? Na leo hii tuko hapa Magufuli Basi Terminal kuhakikisha tunapata taarifa na kujua ni watu gani, changamoto zipi zinazoendelea hapa. Leo kwenye kipindi chako pendwa kabisa Chakarika, niko na mama yangu hapa, na yeye sio mwingine, atajitambulisha na utamjua yeye ni nani na atakueleza vizuri na tutajua ni kitu gani kinachoendelea hapa. Mama, mimi naitwa Hans, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Shumata.
Mashi?
Mama Shumata.
Mama Shumata. Bana, Mama Shumata, wewe ni mwanamke, si ndio?
Ndio.
Wanasema kuna kazi za kike na za kiume, ni kweli?
Sio kweli.
Sio kweli.
Ndio.
Tunaona kuna wanawake na wanaume pamoja ambapo wanafanya kazi ambao ni hapa hapa basi na kituo cha mabasi, si ndio?
Ndio.
Nikuulize swali moja ambalo ni la msingi sana. Hivi ni changamoto gani ambazo wewe unakutana nazo kwenye kazi hii ambayo mmejimix wanawake na wanaume?
Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja mwanangu. Duniani hamna kazi ya kiume wala ya kike. Cha kwanza. Yaani zile zama za wanawake watazaa kwa uchungu, wanaume watatafuta kwa jasho, zile zama zimekwisha. Wanawake wanazaa kwa uchungu na wanatafuta kwa jasho.
Sawa, hivi una maintain vipi sasa? Kwa nini jinsi gani unaweza ku maintain kuhudumia familia na kufanya kazi yako huku ambao uko saa hizi?
Kwanza ninavyokuambia wanawake wa stendi sio wote masingo madha.
Ala.
Wote hapa unavyotuona masingo madha.
Inakuwaje mnakubali kuwa masingomaza?
Haukubali, ndo dunia ishakufanya uwe hivyo.
Ala, sasa swali lingine nataka nikuulize. Nikupa kiasi gani cha pesa ambacho unafikiria wewe inaweza kawa ni kiwango sahihi kabisa na unaweza kumaliza matatizo yako yote na kukaa nyumbani kama wanawake wengine?
Kama mimi Mashumata, mtu anipe milioni tu anambia bwana chukua milioni hii hapa. Nitaenda kufungua hata genge huo mtaani.
Unafikiri milioni inatosha?
Kimimi inanitosha.
Sahihi.
Tena itazaa. Nipe miezi mitatu tu hiyo milioni utaikuta iko milioni 10. Naenda kufungua hata magenge mtaani.
Nataka kujua changamoto ambazo nyie mnazipitia hapa kazini kwenu.
Changamoto kila sehemu ipo, kuna changamoto yake. Yaani nasema kuna changamoto kila sehemu na changamoto yake kwa sababu gani? Sisi watu kwanza wanatuita wapiga debe, sisi sio wapiga debe. Sisi ni makarani cha kwanza.
Nyie ni makarani, si ndio?
Karani eh. Alafu hatujaruhusiwa kutoka huku kwenda kutafuta abiria huko mbele ya safari.
Sawa.
Tunaruhusiwa tukae ndani, tusimame kwenye magari yetu. Kaja abiria, bwana mimi gari yangu hii inaenda Dodoma, hii inaenda Mwanza, hii inaenda Tabora. Haturuhusiwi ile kupita mtu unashuka kwenye daladala unaenda wapi mpaka unafika kwenye gari. Na maana yeye katoka nyumbani kwake anapokwenda hapajui.
Anapajua.
Lakini wewe unamkela kutoka huko. Sijui wapi mama. Dodoma anakutajia sehemu atakuzijua uzijui. Dodoma, Mwanza, Bukoba, sijui wapi mpaka unaingia ndani.
Mimi nafikiria nimekukuta nje, si ndio?
Ndio.
Kwa nini uko nje?
Si ndio hivyo sasa ndio yani sisi tunatoka nje kwa sababu gani? Hii kazi yetu imekosekana na udhibiti na viongozi wetu.
Unaomba nini serikali ikufanyie ili mkae kwenye ramani?
Yaani serikali kama ingekuwa inatusaidia,
Ingekuwa au mnaomba?
tunaomba itusaidie. Ingetoa wale wapiga debe wa kule mabarabarani wote. Yaani wote tuwe huku stendi. Yaani kila mtu riziki yake haja kuitafutia hapa. Sasa leo mtu ushatoka kule na abiria, mimi niko huku nasubiri naipataje hiyo riziki? Na mimi kupata kwangu abiria ndo kupata kwangu hela.
Kuna kampuni ngapi za magari hapa ndani?
Nyingi sana.
Wewe unafanya kwenye kampuni gani?
Bright Line.
Bright Line. Hizo ni gari za kwenda wapi?
Da Dodoma, ziko da Mwanza.
Mama Shumata, wewe ni mpenzi wa timu gani?
Simba.
Simba ilikula goli 5, unakumbuka lakini?
Nazikumbuka.
Na mechi ya juzi ya Yanga uliiona?
Niliona.
Yanga amecheza mpira mzuri mbaya.
Kiufupi mimi Yanga sijawahi kuielewa ndio maana siipendi.
Sasa Simba tumesajili wachezaji 11, ni kweli au uongo?
Kweli.
Hivi unavyofikiria wewe, unavyoona kwa usajili ule ambao tumesajili wachezaji 11, kitu gani kipya kinaweza kikaja au kinaweza kutokea?
Yaani mimi kwa Simba hii sasa hivi natembea Nkilinga kujisemea Makonde.
Kwa nini?
Wewe si unaona ule usajili wenyewe wa kitoto ule?
Unafikiria ni nani amekukosha sana kwenye usajili wa Simba?
Anikoshe nani sasa zaidi ya Mo mwenyewe kuingia front?
Awe.